Rais wa soka wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amekanusha taarifa za kuhusishwa na kuinasa saini ya nyota huyu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Singida Big Stars, namzungumzia Gomes. Huyu ni Gomes na ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika msimu ule wa 2023 2024 na moja kati ya wachezaji ambao wana profile kubwa, moja kati ya wachezaji wazuri sana katika kutengeneza mashambulizi, namzungumzia Gomes. Of course katika moja na mbili ambazo tumezipata hivi sasa, rais wa Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram, ile Insta story inayozungumzia, alikanusha juu ya taarifa hizo zinazosambaa ya kwamba tayari yeye amemalizana na nyota huyo wa pale Singida kutokea nchini, kutokea pale Brazil, na hapana shaka hizi ni taarifa ambazo wengi walitegemea zitakuwa ni za uongo pindi ambapo zinatolewa katika vyombo kadhaa vya habari, hususan vyombo vya habari vya mtandaoni. Zimekuwa ni taarifa za kuzua, zimekuwa ni taarifa za kuzusha, na kama uongozi wa Yanga kupitia rais huyo Engineer Hersi Said, yeye kwa kuandika kupitia Insta story amekanusha juu ya taarifa hiyo, amesema kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kinaendelea, hawana mpango huo kwa sasa kuhakikisha wanamsajili mchezaji wa aina yoyote ile, awe wa ndani ama wa nje ya nchi, na wazungumzia wa kimataifa. Yanga haina mpango wa kusajili aina yoyote ya mchezaji kwa sasa. Hivyo basi taarifa ambazo zinaenea katika au taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii lakini pia vyombo vya habari ni taarifa za kuzusha, na lengo la hao watu pengine ni kuharibu brandi na kuendelea kuichafua na brandi kubwa ya Yanga ambayo watu wameijenga na kuitengeneza kwa jasho na damu kwa muda mrefu, pia ikichukua Yanga kutengenezwa katika hali ambayo leo inafahamika kitaifa na kimataifa, pengine na dunia kwa ujumla. Huyu ni nyota ambaye alikuwa anahitajika na Yanga msimu uliopita, hilo halina ubishi na liliweza kuthibitishwa pia kupitia afisa habari wa klabu hiyo, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, lakini dili hilo lilifeli tu mara baada ya Singida Big Stars ku extend ama kuongeza mkataba na mchezaji huyo ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa ni mchezaji pendwa na mchezaji tumaini kubwa la wanasingida kwa msimu ambao ulitamatika. Naam, of course hivi sasa naye mchezaji rasmi ametangaza kuvunja mkataba na klabu hiyo. Anasema kwamba anahitaji kutafuta changamoto zingine za kutumikia mchezo wa mpira wa miguu popote pale ambapo atapata nafasi, basi atakuwa yuko tayari kucheza mpira wa miguu kwa furaha, pengine na malengo makubwa ambayo yuko nayo, basi kila kitu kitakuwa vizuri. Lakini Simba Sports Club wako vipi juu ya ile ambalo linaendelea kwa Gomes huyu nyota ambaye amekipiga pale ama aliwahi kukipiga pale Singida Big Stars? Wengi tumemfahamu Gomes kupitia pale Singida Big Stars na kiwango chake kikiwa katika hali ya juu kwelikweli, akishindana kwa assist lakini pia magoli na viungo wakubwa wa soka Tanzania. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, hapa namzungumzia Pacome Zouzoua. Uhalisia.